Nataka niwatumie salamu.
Toa salamu.
Nataka niwatumie salamu. Kuna Mama Colin, kuna Maria, kuna Ko, kuna Benja, wabishi sana wa Simba wale. Hawataki kuhama Simba.
Unaomba goli 5.
Basi nimewakabidhi goli 5. Watakuja wafe kwa hapo. Unaona sisi tunavyonenepa. Mimi nilikuwa sio hivi. Rafiki yangu nilikuwa sio hivi.
Inakunenepesha nini?
Yanga nilikuwa na kilo 85, sawa? Nilikuwa na kilo 85. Sasa hivi nimepima baada ya kuisha mpira, si nimetoka hivi nikaenda kupima pale. Nina kilo 110. Kwa hiyo sasa hivi kisukari kinanitembelea rafiki.
Hebu rudia maneno yako.
Nilikuwa na kilo 85. Baada ya mechi kuisha nimeenda kupima pale. Nimekuta na kilo 110.5.
Kwa ajili ya
Kwa ajili ya Yanga. Kwa ajili ya Yanga rafiki yangu.
Mimi naitwa Yasini Ayubu, mkazi wa Dodoma hii. Ni shabiki kindakindaki.
mbona wa timu gani?
Mwananchi, Dar es Salaam Young Africans.
Goli ngapi leo?
Mnara. Mnara. Nataka niongee kimpira. Kipindi cha kwanza timu zote zimecheza vizuri. Walianza kwa kuheshimiana, kila mmoja akimheshimu mpinzani wake. Lakini kilichoamua mchezo huu ni quality. Quality ya mchezaji mmoja mmoja. Tuliwaambia Yanga kipindi cha kwanza una uwezo wa kubato naye, ukapambana, ukahakikisha kwamba kipindi cha kwanza tuna either unamfunga moja au una draw au tunatoka 1-1. Lakini energy walionayo wachezaji wa Yanga huwezi ukaimili kipindi cha pili, lazima utaachia tu, utabana wewe utaachia, utabana utaachia.
Goli 5.
Na hii ndo salamu. Hizi salamu zinawafikia National Ahli kule walipo, wajua Tanzania hii giant wa timu hii au giant wa Tanzania hii ni Dar es Salaam Young Africans peke yake, hakuna mwingine.
Leo mchezaji wako bora nani kwenye kikosi kizima?
Master Gamondi, kama alivyotangulia kusema mwenzangu, kipindi cha kwanza tumecheza vizuri 1-1. Kipindi cha pili kafanya sababu ambazo zimelipa. Furaha tu.
Mashabiki wa Simba unawaambiaje?
Waendelee kuteseka, hatuna cha kuwaambia.
Sababu nipo pale pale.
Yaani tabu bado hawajasema mpaka waseme.
Hebu rudia.
Na bado nakwambiaje?
Rudia maneno yako.
Mpaka waseme. Na hapa bado. Yaani hapa leo mpira tuliopiga ni 45% tu. Imagine ingefika 80% wangekula ngapi hapo? Mpaka wamekakosa goli jingine la wazi kabisa. Umenielewa? Tume create chance za kutosha. Kilichokosea au tulichokikosa sisi ni umakini tu. Tungewafunga 10 hapo. 10. 10. Mwandishi, leo Yanga sisi tumecheza chini ya kiwango.
Kwa goli 5.
Tumecheza chini ya kiwango. Na namuomba kocha popote alipo, kama ataipata hii clip, awaambie wachezaji awapiga hata faini tu.
Kwa nini? Kwa nini?
Kila mmoja apiga hata 500,000 tu. Wamecheza chini ya kiwango.
Naitwa Oscar Lampard, shabiki wa Simba Sports Club mnyama.
Shabiki wa Simba Sport, hicho kilichotokea huko ndani mpaka sasa hivi unaamini au imekwaje?
Kuamini lazima uamini kwa sababu si wamelipiza, tuliwapiga 5-1 na wenyewe leo wametufunga 5-1.
Unafikiria shida ilikuwa wapi?
Shida da jamaa walikuwa vizuri sana kwenye eneo la kumalizia. Kwa mfano ukiangalia Aziz Ki, Max Nzengeli pamoja na Pacome wamecheza vizuri sana pale mbele, na hata sisi kwenye eneo letu la ulinzi halikuwa bora sana. Kwa mfano upande wa Shemaloni pamoja na nani huyu Zainonga, hao wote wanaonekana ni watu namba 5. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza kumtuma mwenzie kwenye kukaba. Tofauti ya Jobu na mwenzie Baka. Baka anatumwa, Jobu anacheza kama sweepers, mmaliziaji. Kwa hiyo pale nimeona kuna haja za kumwamini Kennedy Juma ili achukue nafasi ya mmoja wapo. Aidha mmoja wapo Shemaloni akae nje au Inonga, lakini mwenye namba kabisa ni Kennedy Juma.
Aishi Manula leo ameanza. Wewe ulipokiona kile kikosi ulichukuliaje?
Haikuwa sahihi kwa leo kwa sababu katoka kwenye maumivu, maumivu yenyewe sio ya kawaida ya operation, ndio maana ulimuona hata kwenye kupiga high ball imekuwa kazi. Kwa mfano kuna mpira mmoja za alitenga ni wa kutenga ambao ulikuwa hauna pressure aina yoyote. Baada ya piga high ball akapiga high ball fupi, akaichukua Aziz Ki, akamchukua nani huyu Ngoma, Ngoma akacheza faulo, akapewa nani kadi ya njano.
Baada ya hizi goli 5 sasa unafikiri mitaa inapitika?
Hakuna mitaa hiyo ni kawaida kwa sababu hawa ni watani wetu wa jadi. Kwa mfano hata sisi tungeshinda leo tungesema tu bwana, ni mtu ambaye tumezoea kumpakua, tumempakua.
Lakini goli 5 nyingi.
5, haya ni marudio, labda kama ulikuwa mdogo na sisi tulishinda 5-1.
Mwaka gani?
Huo mwaka sasa hataki kukumbuka. We Google. We Google. Kama una simu kubwa Google. Lakini mimi nimeiangalia game tumeshinda 5 na sisi, na kuna tofauti kubwa.
Lakini
Kwa mfano sisi tunashinda 5 kafunga mpaka kipa Juma Kaseja.
hebu rudia maneno yako.
Tumeshinda 5-1 kafunga na Juma Kaseja goli moja.
Labda tuangalie sasa kwa matokeo haya nyinyi kama Simba Sport hawatishi sasa kwenye kuelekea na ligi, kuendelea na ligi.
Yaani unajua unapofungwa kwenye dabi haimaanishi kwamba kwenye ligi unaendelea vibaya. Kwa mfano, nikutolea mfano ulio hayo, sababu mfano wa mpira unaenda kwenye mpira. Msimu ulioisha sisi tulimfunga huyu. Mechi ya kwanza draw, ya pili tukamfunga goli mbili za mkandaji Kibudi, au sio? Lakini sasa akachukua kombe, haijalishi kwamba japokuwa tulimfunga sisi tukachukua kombe, naye katufunga, lakini kwa timu yake tunaiona leo kacheza vizuri. Lakini tumeona mechi zake anazocheza bado timu yake sio nzuri sana.
Unafikiri ile hesabu ya Kibu inaweza kawa imeleta madhara?
Kwa kweli kwa sasa hivi Kibu, unajua kwa mfano Djigui Diarra ana watu ambao huwa anapenda kuwa mama. Mwanzoni alikuwa kwa Sopu. Baada ya kumuona Sopu hafai akaamua kuwa na Kibu. Kwa hiyo kitendo cha Kibu kuondoka unaona kabisa kwamba da ikawa ni kazi hata wale kwenye kwenda kushambulia. Kwa mfano mimi nilimuelewa Robertinho kwenye plani kwamba alianza na, kwa mfano popote anapokuwa Nzengeli lazima kuna kuwa na Kibu, na popote anapokuwa Aziz Ki lazima kuna kuwa na Kanuti. Kwa hiyo kulikuwa Kanuti hakuonekana kipindi cha kwanza na Aziz Ki hakuonekana wala Nzengeli. Kipindi cha pili alipoumia nani Kibu, unaona kabisa sasa Nzengeli anatembea, huyu nani Aziz Ki anatembea. Kwa hiyo wale walioingia kwa mfano kama sababu ya mwisho ya kwa sababu inaitwa hii ni ya pupa, baada ya kufungwa goli tatu mwalimu anainua watu, kwa mfano kama Onana hakuwa na msaada wa aina yoyote.
Mashabiki wa Young Africans wanasema tarehe 5 goli 5. Hii umelipokeaje?
Zinashababiana kwa sababu ni tarehe 5 na wametufunga goli 5 na sisi ilikuwa tarehe 5 tukafunga goli 5. Ila tofauti yetu sisi tuliwafunga na kipa alifunga.
Na labda kwa kumalizia, mashabiki wa Yanga unawaambiaje?
Mashabiki, hiyo ni wakati wao wa kufurahi kwa sababu ina maana tungewafunga leo tulikuwa tunafunga mara ya tatu.
Na Simba?
Yeah?
Na mashabiki wa Simba?
Mashabiki wa Simba tukae tu tuunganike, tukipoteza game hii tuangalie mbele pointi 3-3 tu.
Shukrani sana. Mashabiki wa timu gani?
Elia Ernest, shabiki wa Young Africans.
Goli ngapi leo?
5.
Ngapi?
Tumeshalipa kisasi chetu.
Ngapi?
5.
Ngapi? 5 kwa ngapi?
Tumempiga 5-1.
Ngapi?
5-1.
Hii imekaaje?
Ndio kama unavyoona. Mimi nilikwambia pointi 9 lazima tuzipate. Tumeanza na Azam na pointi 9 tumezipata kweli.
Simba kapigwa 5.
5.
Mashabiki unawaambiaje? Wa Simba.
Wajipange msimu ujao. Hawatuwezi msimu huu, hawatuwezi.
Ngapi?
Msimu huu hawatuwezi.